Wabukusu wamejitokeza kuwataka viongozi katika kaunti ya Bungoma kuandaa mkutano wa kuelimisha umma kuhusu mchakato wa kukodi kiwanda cha sukari cha Nzoia ili kupata mwafaka kuhusu swala hilo. Wazee hao wanadai kwamba imekuwa vigumu kwa wakazi, haswa wakulima wa miwa, kufahamu mchakato huo, wakisema mkutano wa kuweka wazi nia ya serikali kutaka kukodishiwa kwa kiwanda hicho ni kutatua masuala mengi. Aidha, wameitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kujitokeza kutoa rasilimali za kiwanda hicho na kumtaka mwekezaji azungumze na serikali ya kaunti ili kusiwe na hasara kwenye mchakato huu.
Hatutaki hao kupeleka huku sisi na huku. Nataka chairman aniitie hao watu. Watu wakiokopa mimi nitawauliza waseme. Yule mtu atakwambia maneno yeye kama ni halisi ni mzuri, aconvince sisi wase na wakulima, tutafuata yake. Yule mtu anasema hawezi kuuza au kulisi, aseme maneno yake hata akiwa Eugene Wamalwa, akiwa Wamunyinyi. All of them wakuje mbele yetu.
So when we talk of privatizing Nzoia, the two bipartisan partners, the main partners, the miller and the grower, must sit down and agree so that if the miller feels like moving out of the scheme, should give first opportunity to the grower to manage the mill, because it is possible.
All those processes that are taking place must be halted so that we come down to discuss and agree on the way forward. For now, we are saying no.
No.
The major purpose for establishment of this company was for economic empowerment of the people of Bungoma. As elders, we are concerned about what has happened in this sector over the years, and particularly at this time.